Bana Mzee wa Kilinge, tukiwa bado tupo hapo hapo, wenzenu bana wapo kwenye hamasa kwa maana mechi yao ya dhidi ya Al Ahly, na Ahmed Ally bana ameweza kuandika na kusema kuwa Simba wasingekuwepo Tanzania basi Tanzania isingepata nafasi ya kushiriki African Football League kwa sababu hakuna timu nyingine.
Simba nini?
Anasema hivi, Simba wasingekuwepo Tanzania basi Tanzania isingepata nafasi ya kushiriki African Football League kwa sababu hakuna timu nyingine inayoweza kufikia hata theluthi ya 25 haijawahi kushiriki hatua makundi, ni Simba ndio tumeokoa hii nchi kushiriki michuano hii, amesema Ahmed Ally wakiwa kwenye hamasa yao na kusema bila Simba basi ya African Football League isingekuwepo Tanzania.
Da, kaongea kitu kizuri. Unajua Ahmed Ally yule mtoto wa hapo Mtwara hapo. Umeelewa eh? Akili zinamjia za Mtwara zile, alafu akili zinamjia za ushenzi ushenzi. Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Yaani akili zile za kisomi kwa sababu kidogo akili hanazo za utoto zile zipo, alafu zinakuja akili za kuchakucha, yani chatu chetu za zile alizopata katika madunduka. Umeelewa? Kazungumza kitu kizuri sana. Bila Simba. Sawa? Bila Simba isingepata nafasi kushiriki Tanzania hapa mashindano hayo kuwepo, ina maana kushiriki hapa Tanzania kuwepo.
Ndio.
Unaona bana, Africa Football League isinge kuwepo hapa Tanzania.
Isingekuwepo.
Mimi nasema sawa sawa, yani vizuri kabisa alichokiongea Ahmed Ally. Unajua sababu gani? Narudi katika pointi sasa. Alichoongea Ahmed Ally kaongea vizuri hapo sasa. Madunduka wajielewe alichokiongea, wafafanue vizuri ambacho alichokiongea. Yani wasiangalie tu, yani wasiangalie kulia, waangalie na kushoto. Mkono wa kushoto nao una faida vile vile. Ukitaka ujue faida yake ukate huu, alafu ujue faida yake ni nini au hasara yake ni nini. Isingekuwepo mimi nakubaliana naye. Yanga asingekubali. Umeelewa vizuri? Mtangazaji asingekubali Yanga kuwepo katika hayo mashindano kwa sababu hayo mashindano yanatangaza ushoga.
Tangaza?
Yanatangaza ushoga hayo mashindano. Sasa Yanga atakuwepo vipi katika mashindano hayo? Atakuwepo vipi katika eneo hilo? Umeelewa vizuri?
Lakini pia Jemedari naye amesema kwamba zile rangi hazihusiani, pengine watu waache kuichafua.
Jemedari na yeye mwenyewe rangi hizo ndo za kwake. Jemedari mimi nilishakwambia toka zamani shoga tu. Umeelewa vizuri? Mimi mbona hajawahi kunifanya chochote kama anaweza? Sio naona kwamba mimi sielewi au mpuuzi kusema eti labda yeye ananipuuza. Hapana, hawezi kuongea chochote kwa sababu namjua yeye shoga tu Jemedari. Hazima katika iko kitu asapoti. Hiyo ni nembo ya ushoga.
Kwa kama anaitetea Simba.
Umeelewa vizuri? Ndo Simba wanafanyaje? Wanatangaza sasa. Simba wanasupport hilo jambo. Watu wanashindwa kuelewa tu. Simba wanasupport jambo hilo. Unajua wale walichofanya wamekula posa na ila barua. Umeelewa? Lazima uolewe.
Lazima uolewe.
Wamekula, Simba wamekula posa hela uchumba ile, wamekula na hela ya kufunga nani ile mahali ile. Lazima uolewe. Kuna wazazi wengine wanakuambia wewe hela hapa tumekula, nenda kakatalia huko kondoa. Ndo Simba alichoambiwa. Wewe hela hapa imeliwa, lazima ushiriki haya mashindano, lazima uende ukakatalie huko huko ndoa unapotaka kufika. Hiyo nembo duniani kote inaeleweka, nembo ya upinde ni wa mvua ni mashoga.
Mvua.
Nembo yao halisi duniani ya mashoga ni upinde wa mvua, na nembo lao rangi zao ndo hizo hizo, na upinde umewekwa pale taifa. Sijui unanielewa vizuri. Maana yake huyo jemedari anaposema watu sio ndo kama yani wanavyofanya hivyo au wanavyofikiria ndo itakuwa ndo hivyo sijui nini. Hapana. Hapo waelewe kitu kimoja. Huyo jemedari, yani mimi sio kuambieni toka mwanzo. Mimi nilikwambia toka mwanzo mtoto so riziki huyo. Sasa hivi anajulisha kwamba mtoto sio riziki. Wewe umemwona Fatuma Karume alivyoposti?
Sijaangalia.
Fatuma Karume kaposti. Umeelewa vizuri? Kaposti Fatuma Karume. Ngoja, mimi nataka page yake maana nilipiga screenshot hapa.
Fatuma Karume mwenyewe.
Sawa, sababu sitaki matatizo matatizo na watu. Ngoja niangalie iko wapi page ile ya mama Fatuma Karume. Shangazi KA shangazi. Mimi mpaka niione hapa. Unaona bana, kwa sababu mambo haya siyataki. Soma hiyo. Soma mwenyewe.
Anasema leo hii timu ya Simba wapo bize kutetea ushoga kisa miela ya kafu. Kwa heri. Kweli hizi njaa sisi ngozi Zitatua kwa leo hii namna support hii mna support ushoga tena mnakuja na pointi za kuitetea kisa kupewa hela kaka na emoji za kulia.
AKA nani shangazi?
Shangazi.
Sio unaelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yaani sasa umeelewa vizuri? Watu wenye akili zao kama hawa, huyu Fatuma Karume aka shangazi. Umeelewa vizuri? Kasema, yani umesoma mwenyewe hapo. Ndio maana mimi sikutaka unafiki.
Sawa.
Peji yake. Sasa ikiwa jemedada anaongea hivyo na yeye yupo katika mkumbo wa nini? Lile jambo baada anajaribu kuzima ngoma watu wasiongelee.
Kwa anajaribu kuzima ngoma.
Umeelewa? Lakini kusema ukweli, mimi ninakwambia, sawa, madunduka wamepotea. Na sio sijui ndo sababu ile kusema tumekufa kiume au ndo tumetolewa kiume, ndo wanataka kutafutiwa hapo sasa. Kwa sababu mimi niliwahi kusema ukitolewa kiume, ukifa kiume, wewe unatakiwa ufanyweje? Inabidi uwakupinde, ndo upinde ule. Umeelewa vizuri? Sasa ukija jambo lingine ambalo alokasema Dokumwembe, ndo hii hapa.
Yeah.
Mimi niliwahi kusema sio kila kitu unachoambiwa wewe ndo wa kwanza unakimbilia. Sio kila kitu unachoambiwa wewe ndo wa kwanza unakimbilia.
Unakimbilia.
Mimi niliwahi kusema iko kitu. Jamani, marehemu John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5, aliongea, jamani, sio kila msaada unakuwepo msaada tu. Umeelewa? Sio kila kinachokuja kitakuwepo kwamba ndio kipo sawa sawa tu. Inabidi tuangalie misaada mingine, hiyo ni majaribio, wanatufanya sisi majaribio, tusikimbilie. Ndo hawa. Mimi nilisema Odo Kumwembe aliyosema hiyo kauli kwamba Simba ndo wa kwanza kila kitu, ni kweli, wao ndo watakuwa ndo wa kwanza kila kitu. Kwa mtindo gani? Kwa mtindo kama huu. Mimi niliwahi kusema Dokumwembe alichokiongea, kaongea kitu ambacho yeye kijui, kitakuja tu. Na kweli leo kimefanyaje? Leo kimekuja.
Sawa.
Simba anatangaza ushoga, kitu halali kabisa, wamehalalisha, wako sawa sawa, wanatangaza ushoga madunduka. Yaani usababu upinde ni nembo ambayo ya kupindwa. Mtu ukipindwa ndo nembo yao ile.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Maana yake wao wanasupport hilo neno la ushoga.
Sawa sawa.
Wasitake kuyumbayumba, wako kwenda kushoto waandishi wa habari, wako kwenda huku. Ili jambo ni jambo la kusikitisha, ni jambo ambalo silo. Yaani ili jambo ni jambo silo. Wanatafuta design gani Tanzania watakuja nalo neno la ushoga itatangazika vipi?
Sawa sawa.
Ili ndo wamekuja nalo. Na sikati Mazembe anakuja kucheza hapa. Sawa? Kwao hawachezi.
Hawachezi.
Wanasema sijui wamenyimwa vibali, sijui maafisa wa kafu. Hivi wewe mchia TP Mazembe wanataka soka liendelee. Alafu wanyimwe vibali. Wale maafisa wa kafu sijui wana nani wageni wanayekuja wanyimwe vibali. Wewe uliwe kuona wale wameona hili neno waliliona hapa tu. Wameona hapa utangazaji ule wa ushoga na wao hawataki.
Hawataki.
Sijui unaelewa vizuri.
Sawa sawa.
Mimi nakwambia hii ingekuwepo nani hii kwa Museveni hii. Mimi nakwambia uwanja wote wangefumua ule.
Mapema.
Hizi nembo sizo, nembo hizi tuna, yani nembo zimewekwa, wewe nembo imewekwa mpaka chooni. Nembo imewekwa mpaka kwenye mabomba. Nembo imewekwa mpaka pale kwenye jina pale la uwanja wa taifa nje pale. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Mimi nakwambia hii si sawa. Hawa tunaishi nao tu. Ndio maana mimi nasema hawa ni mamluki. Hawa Simba sio wenye nchi hii.
Sawa.
Sisi ndio wenye nchi. Umeelewa? Kwanza wananchi ndio wenye nchi.
Wenye nchi.
Umeelewa vizuri? Sisi yani sisi tumezaliwa hapa. Na maana kama tumezaliwa Tanzania ndio wenye nchi yetu. Hawa ni watu wakuja wakimbizi. Ina maana kama ni wakimbizi wanakabidhiwa vitu vya hatari hatari hivi. Hivi vya hatari hatari wanatangaza ushoga huu. Simba anatangaza ushoga bila tatizo. Yaani mimi nalisema hilo na nitaendelea kulisema. Na haya kuwa na viongozi wandazimu, mimi niliwahi kusema kuwa na viongozi machizi. Sijui umeelewa vizuri. Kuwa na viongozi machizi. Mimi nilisema hakuna kiongozi Simba kuna machizi, na kweli machizi. Tage ni machizi, huyo Mangungu hajielewi. Umeelewa? Leo wanakuja kusupport hilo jambo, wao wanaenda kwenye waandishi wa habari, wanasema Africa Football League mdhamini nani? Mdhamini nani? Anayedhamini nani? Wazungu wanapitia mbali. Wazungu yani wameitafuta hii nchi, wanaitafuta hii nchi kwa udi na uvumba. Kwa sababu hii tunajifanya kama tunataka vitu fulani, wengine hawataki. Wengine wanataka, wengine hawataki. Unajua vitu vingi hapa Tanzania hatuvitangazi zaidi zaidi, lakini vitu vinafanyikaga.
Umeelewa? Lakini wanataka nchi ijulikane katika utangazaji moja kwa moja 111% wanachotaka. Ndo iko ilichokuwa wanatafuta hawa hapa kundi hili la kutangaza ushoga. Ilikuwa natafuta katika njia hiyo. Ina maana wao wanaingia sasa. Wameingia katika nini? Mpira. Mpira walioingia wamekuja nao, alafu kutoka mwanzo hawajasema wadhamini wenyewe wadhamini aina gani. Wamesubiri wanakula pesa au madunduka, wamekula pesa, wamesajili kila kitu, dakika ya mwisho ndo wanakuja wadhamini rangi hiyo. Au ni udhamini wa ushoga. Mimi ninachoshauri tu. Ninachoshauri mimi timu yangu mwakani hata isiende.
Isiende.
Isiende, itakuwa sinunui jezi. Okay, kana namba hiyo? Sinunui jezi. Na itakuwa shangilii hata uwanjani kwenye siendi.
Kwa Ahmed Ally tunamwambiaje sasa kauli yake aliyosema?
Ahmed Ally. Ahmed Ally mimi niliwahi kusema, angalia sauti yake inavyobonga bonga na. Umeelewa? Ahmed Ally mimi niliwahi kusema. Sababu namfahamu toka Mtwara huko. Umeona bana? Namfahamu vizuri. Maana yake mimi ninachomwambia, anawafanya madunduka wenzake mitaani hawana raha. Anawafanya wazee wa kufa kiume hawana raha. Na Ahmed Ally ipo siku atapigwa.
Atapiga nani?
Atapigwa na mashabiki hao wa madunduka.
Simba.
Mashabiki hao wa madunduka. Kwanza anaongopa kupita kiasi. Alafu unakuta anaongea vitu ambavyo havipo. Umeelewa? Unakuta anachokiongea yeye, Tagena anakuja kukipinga. Ni mwenyekiti wa bodi huyo. Anachokiongea Ahmed Ally, anakaa Tagena anakuja kukipinga. Anachokiongea Mangungu, anachokiongea Ahmed Ally tofauti. Sasa katika ujumbe wake ambao alioandika hapo, mimi nasema yuko sawa sawa kuandika. Mimi namsupport kweli, kaandika sawa sawa. Simba bila wao Africa Football League isingechezeka Tanzania. Ni kweli asingekubali mtu kutangaza ushoga hapa Tanzania. Yaani Yanga hawezi kukubali atangaza ushoga. Ina maana Simba ingekuwa ipo. Kweli yale matangazo ya ushoga singekuwepo. Ile wao hapo. Umeelewa? Na lazima Africa Football League iwepo kwa sababu wao wameshakufa kiume toka zamani. Ina maana wanachosubiri nini? Ndio wanachosubiri ndio iko sasa, kutangaza upinde. Sasa huyu Jemedari kama na yeye anasapoti, mimi namsikitikia sana. Nasikitikia watu wasiomjua Jemedari. Mimi Jemedari namjua toka Lindi. Mpaka ameondoka Lindi mpaka enda Mtwara. Jemedari mimi namjua ukoo wake mpaka watu wake mpaka bibi yake mpaka babu yake mpaka mdogo wake, kwa sababu mdogo wake mimi alikuwa mpenzi wangu. Unaona? Mimi si nakwambia. Mimi ukoo huu mimi naujua vizuri. Yaani ninaujua. Ninaujua, na kama nabisha hii clip mpelekeni akatae. Ndio alikuwa mtu wangu. Unaona? Tena nikitaka kuoa kabisa. Lakini sasa ndio maana nakwambia huyu namjua, kaanza toka shule. Jemedari vitu vya kishenzi kishenzi kaanza toka shule. Mimi ninakwambia, nakurudia tena, Jemedari usione zile mvi kichwani ukafikiria mkubwa. Jemedari ni mtoto mdogo kabisa yani. Jemedari ni mtoto mdogo kabisa. Sasa yeye kasapoti hilo, mimi nampa ushauri tu. Nampa ushauri mashabiki wa Simba. Nampa ushauri wasifuate Jemedari. Jemedari sio kile anachosapoti wao wanamfuata. Wasimfuate Jemedari. Jemedari katika kundi hilo kadondokea ujue. Yumo la kishenzi. Mimi niliwahi kuweka wachambuzi wangu ambao ninajua washenzi. Wasiende na Jemedari kila alichokiongea kwamba kipo sahihi, hawezi yeye kukikataza kwa sababu iliyoshiriki Simba na nembo ile ya mashoga na yeye yumo umo umo. Umeelewa vizuri? Maana yake anasupport hilo jambo. Na Ahmed Ally anachokiongea alichokiongea kwamba wao ni wa kwanza, mimi namuunga mkono, wao ni wa kwanza na wataendelea kuwa wa kwanza duniani kote. Yaani sisi mambo yoyote hatuyafanyi bila kutanguliza mtu mshenzi mshenzi, tumpeleke tukamfanyie test. Sisi tumemtanguliza mtu mshenzi aende akafanya test, ndio wale madunduka wameenda kufanywa testi. Je, yako sawa? Hayako sawa? Au je tutajadiliana, bwana mnaliona lile liko sawa, liko sawa? Sisi hatumo. Maana yake kama liko sawa ndo tunaenda. Sisi testi yetu Tanzania ni ya madunduka. Na ndio maana tumejua, kwa sababu tungeongea wote wakubwa, tungeongea wote hapa singesema mtu. Umeelewa? Yaani ingekuwa da sasa tunaangalia na usoni hivi. Bwana mbona tunatangaza jambo fulani? Ah, bora lishe kimya kimya. Umeelewa vizuri eh? Lakini sasa kwa ajili aliyoingia ni mmoja. Sisi lazima tufichue siri. Mwana wetu tumempeleka maabara aende akatestiwe. Lakini alipoenda maabara kutestiwa akakutwa hana jambo hilo ambayo hana jambo lingine, kakubalika testi. Umeelewa vizuri eh? Maana yake sisi tutaangalia msimu ujao sasa. Bwana engineer, asipeleke timu kwenye mashindano yale. Na mimi nasema huko Yale mashindano kama yatachukua miaka 6 mfululizo. Nipo labda leo nipo niko hai, lakini klipu itakai. Kama yale mashindano yatachukua miaka 6 mfululizo, miaka 6 mfululizo. Sijui kama Putin aje na mabomu. Umeelewa? Kwa sababu Putin hataki mambo ya ushoga ushoga. Anamfumua nani yule nani Ukraine kwa sababu Marekani yuko pale anatangaza vitu hivyo.
Sawa.
Umeelewa vizuri eh? Maana yake mimi nakwambia kama itachukua miaka 6 mfululizo mashindano haya, mimi klipu yangu itakuwepo. Inawezekana uhai wangu Mwenyezi Mungu sijui ndo anajua. Mimi sijui kwamba nitafika huko au sitafika. Haya yatafika miaka hiyo kwa sababu haya mashindano yameshakuwa ya kipumbavu. Hivi uliona wapi mashindano yamewekwa pesa nyingi kwa muda mchache? Yaani unacheza robo, unaingia nusu, nusu finali, alafu upate bilioni 10 na mshindi wa kwanza. Ambayo klabu bingwa ya Ulaya iwezi kufika hela hiyo. Sijui unaelewa vizuri.
Nikuelewa.
Hela iliyowekwa huku klabu bingwa ya Ulaya ifiki hela hiyo. Sasa unajua mashoga na mtandao mrefu sana. Alafu ana pesa. Sasa pesa zao wanashindwa watumieje? Na hawajui cha kutumia na wanataka wawe wengi duniani. Yaani ule mtandao unataka wawe wengi duniani. Ina maana wanakuja na mashindano ya kipumbavu kuweka pesa nyingi ili watu wahamasike, watangaze, waendelee kutangaza. Na utangazaji wa haraka ni nini? Ni mpira. Ujue kitu chochote ukiweka kwenye mpira kinatangazika haraka. Jezi ya Simba lazima ataweka nembo hapa. Mimi kuna mshikaji wangu mmoja wa Simba anasema yeye hatavaa ile jezi, akipewa anaenda kumtafuta mtu usiopoa poa anampa ile jezi. Hawezi kuvaa hata thubutu kuvaa kwa sababu lazima itakuwa na nembo hapa. Nembo yao lazima wataweka hapa, kama NBC wataweka hapa. Sasa ile nembo unavaa huku mtaani, sisi tunafanyeje? Si jamani, tutafanyeje huku mtaani? Tumesha kuona namna ile sasa. Sisi wanamume sasa tuliokomaa sasa tuko sawa sawa. Tunafanyeje tukikuona na ile nembo tusijua wale wale?
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa mimi ninachoshauri hata engineer msimu ujao asipeleke timu.
Asipeleke.
Asipeleke timu, tutatukanika.